Micheweni ya miaka 20, miaka 10 si ya leo. Kweli si kweli? Micheweni huku tulikuwa tuna shida nyingi, lakini mambo mengi yote ya msingi Dr. Mwinyi ameyafanya. Kweli si kweli?
Kweli.
Hospitali ya Micheweni ipo haipo?
Ipo.
Tuna hospitali yetu ya wilaya hapa leo, alhamdulillah. Tulikuwa tunakwenda Wete, leo tunakwenda Wete?
Hatuendi.
Hatuendi, tuko hapa Micheweni. Lakini sisi ukanda huu wa Micheweni ni wavuvi na wakulima wa mwani. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Angalieni miundombinu ya barabara. Tena mimi nakupeni challenge, mtandao wa barabara ulioko Micheweni haupo Unguja na Pemba, kote maeneo mengine. CCM oye!
Oye!
Dr. Mwinyi ametandika lami kila kona. Tulikuwa tukija huku zamani, ukirudi uso mweupe lazima unawe maji. Leo vipi leo? Nilikuwa naangalia katika video fupi, naona wanangu wa huku Micheweni na wao wana vile viatu vya maringi vile. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini katika skuli zilizojengwa na Dr. Mwinyi, G+3 ile pale, gorofa lilokuwepo miongoni mwa magorofa matatu bora na mazuri. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. CCM oye! Yaani nazungumza vitu ambavyo vimefanyika na nyie wenyewe mnaviona.
Oye!
CCM oye!
Oye!
Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini Dr. Mwinyi kwa kuwa anajua ukanda huu wa uvuvi, tumetoa boti kwa ajili ya wavuvi pamoja na wakulima wa mwani, boti zisizopungua 450. Mpigeni makofi Dr. Mwinyi. Lakini Micheweni tuna bandari, sisi tuko karibu na Mombasa hapa, kweli si kweli? Dr. Mwinyi pale Shumba mjini katujengea bandari, sasa hivi hatuna haja ya kupata tabu, tunamaliza jengo la utawala tu. CCM oye! Lakini sio hayo tu, tunamaliza bandari ile pale, tukiifungua tunaanza ujenzi wa bandari yetu ya Wete. Tumpigeni makofi Dr. Mwinyi. CCM oye! Lakini nchi pekee, na hii nasema kila siku, Afrika nzima, nchi imewalipa watu wake, huo umefanya kazi, hujafanya kazi, umefikia umri wa miaka 70, ni Zanzibar peke yake. Tupigeni makofi Dr. Mwinyi. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, Micheweni kuna watu zaidi ya 2972 wanapata pensheni jamii. Dr. Mwinyi oye! Na nyie mmemsikia, hali ikiimarika mambo yataboreka. Ni nchi pekee iliyopandisha pensheni jamii, hata huko wenzetu hawajafikia 150%. Nani kama Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini Dr. Mwinyi anajenga viwanja vya michezo. Jamani, hii ni Micheweni tu. Kweli tuna sababu ya kumnyima kura Dr. Mwinyi? Sheikh Abdi hapa kakangu alisimama akasema hapa kwamba sumu tangu 95 tulijaribu kuchagua upinzani, kiliwashinda hata kisima cha drili kile kidogo. Kweli si kweli? Ama mtu aje hapa anisute mimi akanioneshe kazi ilikuwa ubaguzi, kuwatia sumu, kutugawa, kutuweka makundi. Leo Dr. Mwinyi katuunganisha ndani ya Micheweni hii. Mwakilishi wetu anaomaliza muda wake Mheshimiwa Shamata, na nikitoka hapa nitaenda kumuhani, amefiwa na babake. Kakupeni mpaka waziri, kweli si kweli? Na mimi nakwambieni ndo mwenezi wa nchi hii. Tupeni kura nyingi Dr. Mwinyi, tupeni hii wilaya yote, majimbo yote. Na mimi nakuahidini, si mteule, lakini nakuahidini zawadi hiyo itarudi tena Micheweni. Pigeni makofi. Sisi kazi yetu kumsaidia rais. Tunao viongozi mliowapitisha wazuri. Hamadi Omar Bakari rafiki yangu mie, tangu DC Mahaishi, ndugu yangu, msiwe na wasiwasi, tuleteeni hawa na mimi nakuahidini mtakuja kunisuta hapa. Wilaya nzima ya Micheweni hii mtampa kura Dr. Mwinyi, mtampa Dr. Samia.
Ndio.
Nataka nione mikono juu. Tunawekeana ahadi hapa, muhakikishe hakuna jimbo hata moja katika wilaya hii ya Micheweni linatoka, na mimi mtakuja kunisuta. Tutakaa na Dr. Samia, tutakaa na Dr. Mwinyi na mtafurahi. CCM oye! Lakini si hapo tu, mpaka kwenye viti maalum tutaangalia Micheweni. CCM oye! Na nataka kukuambieni kwamba kazi kubwa imefanyika na kazi ni nzuri kabisa. Lakini ukanda wetu huu wa uwekezaji, ukanda wetu wa uwekezaji huu, kwa taarifa yenu, maelekezo ya Dr. Mwinyi, tuna viwanda kama 6 vinakuja, na maelekezo ya Rais Mwinyi, maana Rais Mwinyi atachaguliwa tu tena zaidi ya 99%. Si jamaa mnaona nalalamika tu hawa. Rais Mwinyi analeta viwanda hapa na ajira za kwanza zitatoka katika eneo la Micheweni wenyewe. Na mimi vijana na kuahidini kabisa, tena hii mtakuja kunisuta kwamba tuhakikishe wilaya nzima hii hatutoi jimbo hata, alafu muone viwanda vije hapa watoke watu nje. Tunakuja na viwanda vya samaki, tunakuja na viwanda vya kutengeneza vitu vya umeme, tunakuja na mahoteli makubwa, yani mambo mengi tu. DC anajua. CCM oye! Kwa maana yenu nataka kusema hawa ndugu zetu hawa na sera, na nakwambia ni kweli kabisa, na wao wenyewe wanajua. Mimi baadhi ya wakati rafiki zangu wananiambia, mwenezi bwana, punguza bwana. Siwezi kupunguza kwa sababu wanatufanya wajinga wa Zanzibari. Kwa mfano leo mnakwenda kumsimamisha mgombea wa uraisi, mgombea ambaye ni kibalehe kama wanangu hapa. Mnajua maana yake ni nini? Othman Masoud Othman hajawahi kumuunga mkono hata huyo Seif Sharifu, na wanibishe mimi hapa, hajawahi kumuunga mkono tangu 95 mpaka uchaguzi wa 20. Juzi alipoenda kujiandikisha pale Mpendae, si aliulizwa na waandishi wa habari wapo na video zipo. Mkurugenzi Faina anasema huyu yani mpiga kura mpya, manake hayumo kwenye database ya tume ya uchaguzi. Na sisi tulijiandikisha zamani. Mimi kwa umri wangu na miaka 49 nimepiga kura zote tangu mfumo wa vyama vingi nchi hii. Tulianza manual 95 tukaja